Katika harakati za utafutaji moja kwa moja, na leo tupo katika moja ya saluni kubwa kabisa hapa mkoani Tanga, ni eneo la Korogwe, ambapo tutazungumza na brother hapa ambaye shughuli yake kama unavyomuona, yeye ameshare na sisi story nyingi sana, mikasa kadha wa kadha, ilikuwaje kabla hajafikia katika kazi yake hii. Tutapiga naye story, atajitambulisha ni nani na kipi ambacho kilimkumba. Karibu sana, usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Brother, mambo vipi?
Mambo vipi?
Fresh, naona mapema ofisini.
Niambie.
Okay, ningependa labda ujitambulishe, unaitwa nani, asili yako ni wapi, na ungeshare story pamoja na watazamaji wangu.
Mimi ni Bakari Asmani, ni mzaliwa wa Tanga, wilaya Muheza.
Yes. Okay.
Kwa hiyo Korogwe tupo katika hatua ya utafutaji.
Na ilikuwaje kutoka Muheza mpaka kuja Korogwe? Kipi hasa kilichokusukuma?
Kinachosukuma kwenye maisha unajua nini? Sehemu hasa uliozaliwa tuseme. Kidogo unakuwa na uvivu wa kutafuta. Lakini kwa sehemu ambayo huna ndugu inakuwa ni nyepesi sana kujituma. Ndio kitu kama hicho.
Kwa unaamini Korogwe ni sehemu yako rahisi wewe kufanikiwa?
Kidogo kuna unafuu kuliko kama kule nilikozaliwa.
Sawa sawa. Na unaweza ukashare na sisi labda kazi yako ya unyoaji ulianzia Muheza au ulianzia hapa hapa Korogwe?
Dai bwana, hii kazi toka niko shule.
Okay. Mwaka gani?
Kwa hiyo kwa mtaalamu sana wa kushika wembe yani. Umeona? Kushika wembe kwa ni mtaalamu sana.
Wapi hiyo uko Muheza?
Shule Muheza hapo. Kwa sasa kuja huku kwa kama alimalizia tu kuongezea ujuzi fulani.
Okay. Na kwa ni tangu muda mrefu umeanza kunyoa?
Toka 2003
Du.
mpaka leo.
Toka 2003 mpaka sasa ni miaka kadhaa iliyoshiba kabisa. Changamoto gani ambazo umekumbana nazo sana? Kama ulivyoshare na sisi kabla tujawasha kamera, ningependa ushare na vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wanazipitia hizo changamoto.
Changamoto zipo, isipokuwa sasa kwanza mwanzoni
Endelea.
wajua ilikuwa vipi? Ni kwamba kwanza ilikuwa lengo langu. Lakini sasa Mungu ndiye anajua na maajabu yake. Umeona? Kwa kila nikisema kimbie huku na huku, mwisho wa siku ajikuta uko pale pale. Umenasa, umeona? Ukitaka tubadilishe kazi unatoka kweli miezi miwili mwaka, mwisho wa siku tena warudi pale pale.
Narudi.
Mwisho wa siku nikasema sasa maisha yafusiwe, ngoja nikomae. Kwa kweli nikakomaa toka 2004 mpaka tuseme na 6. Umeona? Na 6 ile ndio unajua mishe zetu tunakutana na watu wengi.
Yes.
Nikapata mtoto wa kwanza. Lakini sijaoa hapo. Mtoto wa kwanza ile huku na huku, baadaye nikaona isiwe tabu, ngoja nioe kabisa.
Okay, ulioa yule yule ambaye unapatia
Yule yule ambaye leo mpatia mtoto, nikaoa japokuwa changamoto huku na huku. Mwisho wa siku ndo mpaka sasa hivi na watoto watatu.
mtoto.
Na Mungu
Sawa brother, kwanza hongera sana kwa kukubali kuwa na familia, maana vijana wengi wanaofanya kazi hizi wanakutana mabinti wengi na hawako tayari kuoa. Mimi nikupongeze kwa hilo. Na ni changamoto gani hasa ambazo unakumbana nazo, tukianza moja baada ya nyingine kutokana na kazi yako?
changamoto zipo kama kwa sababu toka hiyo mwaka 2000 mpaka sasa, tuseme 2000 mpaka 2020, ni kwamba tulishazoea ofisi ndogo. Unajua zile ofisi nani za Uswazi zile ndizo hizo.
Yeah.
Kwa sasa 2021 katokea mshikaji tu kama hivi brother ninavyomnyoa. Nilimnyoa fresh. Mwisho wa siku akakubali kazi. Kabidi ambie bwana, kama vipi unaonaje nikakufungulia ofisi ambayo iko fresh. Kwa hiyo nilipopata ile fursa nikaona ni bora kubadilisha mazingira kuliko ni kuishi mazingira yale yale ambayo ya kila siku, kwa sababu ofisi ndogo changamoto ni kwamba hata kama ni fundi, lakini mtu akija kukuta mazingira ambayo yako tofauti, ni kwamba imani haipo, anajua kabisa hii sehemu si salama kwake.
Imani na
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikaamua kutoka sasa Upande ule ambao tushazoea kawaida ili kuja katika mazingira mapya. Kwa hiyo mpaka sasa kidogo kuna afadhali ambayo ipo, unachukua watu ambao kidogo ni tofauti na wale wa mwanzo.
Okay.
Sababu mwanzo wanyoa 1000 lakini wakuta sehemu joto, feni hamna. Kitambaa chenyewe kimoja.
Watu wateja wanashare.
Umeona, mteja akija akikuta mazingira kama yale, du, akimbia. Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidogo sasa hivi naona idadi ya watu inaongezeka na wanakubali kazi.
Okay. Kwa unajiamini kupitia kazi yako.
Najiamini kwa sababu kwanza ingekuwa jua kazi sio nzuri, mteja asingekubali kunifungulia ofisi kama hii, na ambaye mtu huna undugu naye wowote.
Yes.
Unajua ni kitu kikubwa sana.
Yeah, kweli.
Kwa hapo ndipo nilipojifunza kitu kuwa uvumilivu, na kazi ambayo unaoitaka wewe kama sio ya kwako huwezi kuipata. Hata ufosi. Kwa hiyo ndio vitu kama hivi.
Okay. Na ni jambo gani ambalo umewahi kukutana nalo kwenye hizi kazi hutolisahau?
Ndio bwana, jambo ambalo sitolisahau wakati najifunza mwaka 2004 nahisi, kwa sababu ilikuwa bado sija control. Kwa hiyo kuna wanachuo fulani kwa wanasoma sasa, wanachuo jua wana tabia kuja na wanawake zao. Kwa hiyo nilimkosea yule mjomba. Kwa hiyo nilichomkosea sasa, sijamkosea lakini kwa ni nani, ni muoga. Nanyoa kwa uoga sababu si wengi. Umeona ni wengi wale mabwana. Kumbe yule jamaa nimemnyoa naye ni mwanachuo, lakini naye kapita kazi anaijua. Ikabidi sasa nzingue, wewe umenyoa vipi hivi? Umeona? Mbele za watu ndo ikabidi nikasema sasa hapa shughuli.
Du.
Nikamwambia blaza, bwana samahani, ngoja nimuite mshikaji akumalizie.
Turekebishe.
Akasema nataka wewe unimalizie, na kila siku nikija wewe ndo utakaye ninyoa.
Kunyoa.
Umeona? Kumbe sasa ndo alikuwa anatengenezea mazingira kufanya nini? Kujiamini, kufanya kazi.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo akaja akafunguka, bwana wewe uko unajua kunyoa isipokuwa muoga.
Kwa okay.
Kwa hiyo pale ndipo nilipojifunza kujiamini ni kuzuri.
Yes. Na mna changamoto nyingi sana ambazo zinasema kwamba vinyozi kwa dada zetu wale wanaonyoa huwa wengi wanatamani ukimnyoa mnamalizana kinamna nyingine. Mnaziepukaje changamoto za namna hiyo?
Da, hizo kweli mjomba changamoto, kwa sababu kuna kuja watoto wakali. Umeona?
Ehe.
Na vinyozi wengi wajua waga ni mablazameni kwa sababu ni wasafi. Umeona? Sasa kuta dada zetu pia kuna muda wanachanganyikiwa. Umeona? Kwa sababu si wajua pale ukiomba 2000, 5000, 10,000 jambo la kawaida.
Kosi.
Kwa sasa japokuwa changamoto kama hizo, lakini kuna muda atakao ukumbuke kwa wewe unakuwa. Kwa hiyo kama unakuwa kuna leo na kesho atakuwa na familia. Umeona? Kwa sasa kama unajitambua kuna muda ile speed inabidi upunguze. Lakini changamoto zipo, watoto wazuri, wadada, watu wazima pia wapo, za kujipendekeza ukachapa, lakini wewe mwenyewe sasa akili yako ndio atakuwa nani uicontrol yani.
Taamua. Okay. Na ushawahi kukumbana na watu wa namna hii?
Wapo wengi tu.
Mmoja wapo alikwambia nini?
No, wewe mmoja wapo alishindwa kutamka, lakini kiuhalisia ilikuwa ni umaliziaji tu wewe mwenyewe. Umeona, ni wewe mwenyewe tu kuomba namba ya simu basi umalize kazi.
Okay. Na una kipi cha kuwashauri? Maana wewe ni mkongwe kwenye hizi kazi na umekutana na mambo mengi sana kwenye saluni. Una kipi cha kuwashauri vijana ambao wanaingia kwenye hizi kazi?
Nachoshauri vijana wenzangu ni kwamba wajua sisi tulioanza mwaka 2003 mpaka kufikia leo ni kwamba kwanza ndio ilikuwa ndio vinyozi ambao ni uelewa. Lakini sasa vinyozi wengi wa sasa hivi ni kwamba wanajifunzia kwenye barbershop. Na kwenye barbershop kazi yake sio kubwa. Kwa hiyo ukimkuta fundi ambaye aliyejifunza kwenye vibanda vile vidogodogo, yule ndio fundi. Kwa hiyo cha msingi kitu usichokijua inabidi umfuate anayeelewa. Kwa sababu mwenyewe pia mpaka leo na watu kwamba kuna watu pia nilishauliza, bwana labda afro inanyolewa vipi?
Du.
Umeona? Jamaa kweli akanionyesha namna ya kunyoa afro. Ndio mpaka leo kweli za nikamnyoa mtu akakubali.
Okay.
Sasa wengi wanafeli ni kwamba kuuliza wanaona Ni changamoto.
Hawana kiatu.
Ndio vitu kama hivyo.
Mwisho kabisa, bosi wangu, ni kipi ambacho ungependa kushare na vijana lakini pia Watanzania kwa ujumla? Nafahamu kila sehemu unapoenda sasa hivi ni ugumu wa maisha na wengine nafikia hatua mpaka kumaliza uhai wao. Ni kipi ambacho unaweza ukashauri ama ukazungumza na vijana wengine watafutaji?
Mimi ninachoshauri ni kwamba cha kwanza usifosi maisha. Rizika kwa ule muda kwanza unachokipata. Kwa hiyo hata kama unapata 2000 mkubaliana na ile swala kwanza. Kwa sababu utafosi kupata 10,000, uwezo wako ni 2000, mwisho wa siku ndio hivyo. Za mpaka kurubuni bwana, kuna sehemu tukavunje. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiingia ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kama una kazi mbovu, ila kubali na kile unachokipata na kutokukata tamaa.
Okay.
Kwa sababu hata ukisema Samia labda atakufanyia nini? Hamna. Kwa hiyo itakuwa kila siku ni mtu wa kulalamika tu, maisha magumu, maisha magumu. Wa kukusaidia ni nani? Kwa hiyo bora ulizike na kile ambacho unachokipata kwa muda huu, Mungu kafungua riziki fresh. Uende kwa kabadilisha maisha.
Brother, shukrani sana.
Bwana poa ndugu yangu. Haina noma.
Na kama ulivyoona ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, umepata mambo mengi sana. Huyu ni mkongwe na ni mzoefu kabisa kwenye shughuli zake za unyoaji. Nadhani wengi mngetamani kuona akiendelea na shughuli zake, lakini kwa bahati mbaya nasikitika kusema hatutoona kichwa kinachonyolewa kutokana na privacy, lakini pia na uhuru na siri binafsi, faragha binafsi ya mteja wake. Tusingependa aonekane, lakini nakuhakikishia ukifika Korogwe Tanga, miongoni mwa vinyozi bora kabisa, mimi mwenyewe nimenyoa hapa, unaweza ukakaribia, wako Mwembeni tu pale.